Tena katika kipindi chetu cha Afya Kwanza. Tulikuwa tumefanya mapumziko marefu sana ya marekebisho ya mambo mbalimbali ikiwemo za programu zetu hizi za Afya Kwanza, lakini sasa tumerudi tena tukukaribishe kwa mara nyingine katika kipindi hiki cha Afya Kwanza. Utaratibu ni ule ule, unapata mada za kiafya, lakini pia utapata fursa ya kuuliza mambo mbalimbali ambayo yanahusu afya kulingana na mada husika ya mezani. Utawauliza wageni ambao tutakuwa tunao kwa siku husika. Mimi ni Al-Akh Haji bin Abdallah. Leo na wageni wangu hapa naye Dr. Sanaa Suleiman Saidi, yeye ni daktari bingwa wa maradhi ya ndani kutokea Suza pale Chuo cha Taifa Zanzibar, lakini vile vile naye Ustadh Khamisi Shaban. Ustadh Khamisi Shaban yeye ni ndio ustadhi ama ndio shekhe mambo yote yanayohusisha masuala ya dini pale katika taasisi ya Mother Care. Karibuni sana wageni wangu, karibuni sana.
Nashukuru sana.
Leo wanaweza wakauliza mbona ustadhi na mada zetu za kiafya?
Sawa.
Hii dini ndiyo iliyoleta afya kwanza, wanatakiwa kufahamu, lakini mada yetu tuliyokuja nayo leo ni afya, ni hija na afya.
Sahihi.
Vipi hija inaweza ikaleta afya bora? Vipi hija inaweza ikaleta afya bora? Daktari tunaye, lakini na ustadhe Khamis vile vile tunaye wakuja kutuelezea namna gani hija inaweza ikatengeneza afya ya mtu na akawa madhubuti kabisa katika mwili wake, akili, ili kuweza kwenda kuwa binadamu bora katika jamii iliyomzunguka. Mimi nataka niingie moja kwa moja katika mada. Naanza na wewe Ustadh Khamisi hapa, nikupe nafasi yako. Hii hija tumeifungamanisha leo na afya, kwani hija ina mafungamano gani na afya, au afya ina mafungamano gani na hija?
Bismillah rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Ina mafungamano makubwa sana, yani mafungamano yake ibada ya hija na siha na afya, mafungamano yake ni mafungamano ya kuwa ulazima na ule uwajibu na ule uwajibishwaji wa ile ibada imefungamanishwa na uwezo wa kuelekea uliofungamanishwa na siha na afya njema. Unajua, tunapokuwa tunaangalia afya, Uislamu umeweka kipaumbele sana katika swala zima la afya. Ibada hii ya hija, wengi miongoni mwetu pengine kwa kujisahau au kwa bahati mbaya tumesahau pointi ya msingi sana kuwa ibada ya hija imefungamana na mambo mawili makuu: fedha yetu pamoja na siha na afya. Kwa mafungamano ya ibada ya hija na afya ni mafungamano ya kuiweza kuikamilisha ile ibada yetu, kwa maana ibada itakosa makamilikaji, ibada itakuwa na mapungufu makubwa sana maadamu siha na afya njema huyu mtu hana. Kwa mfano, nikupe mfano kuna ibada katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hazina mafungamano na afya. Kwa mfano, swala zima la kutoa sadaka na zaka, uwe mzima uwe mgonjwa, wewe unatakiwa utoe sadaka, unatakiwa utoe zaka. Lakini yake swala la ibada ya swala lazima uwe na siha. Kama huwezi kusali kwa kusimama, basi kaa kitako. Kama huwezi kukaa kitako, basi lala. Na hata funga mwezi mtukufu wa Ramadhani, sharti lake ambalo limetiliwa msisitizo ni siha, afya njema. Na ibada ya hija imekushanya yote mawili, imekushanya uwezo wa fedha pamoja na uzima na afya, na mtu kuangalia hali yake ya kimwili kwa ajili ya kuitekeleza ibada hiyo ambayo ni nguzo miongoni mwa nguzo za dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, na ikiwa ibada ya hija imefungamana na uwezo wa kifedha na uwezo wa kiafya, ina maana mahujaji wanatakiwa wapate matayarisho makubwa sana ya kiafya. Labda Dr. Sanaa, kwa upande wenu madaktari ambao mpo katika hizo taasisi mbalimbali au katika jamii, mnawatayarisha vipi watu ambao wanaojiandaa kwa ajili ya hija?
Matayarisho yale mnayoyachukua ya hija kwa jamii yetu.
Asante. Kuna mambo kadhaa ambayo hufanyika ili kumwandaa hujaji kiafya ili aweze kutekeleza ibada ya hija. Kwanza kabisa, katika mazingira yetu hapa Unguja na Pemba tuseme, mahujaji wengi watu wengi wanaenda hija wakiwa katika umri ambao ni mkubwa.
Umepita kidogo.
Yaani nchi nyingine kwa mfano pengine watu wanaandaliwa wanaenda hija wakiwa bado wamo katika ujana na wana nguvu zao.
Vijana.
Lakini katika mazingira yetu watu wengi wanaenda wakiwa watu wazima. Na watu wakiwa watu wazima kuna maradhi ambayo yanakuja na umri. Na katika mazingira yetu hasa hasa ni tatizo la sukari na tatizo la pressure na tatizo la viungo, tuseme tunaita osteoarthritis, yani viungo kulika. Kwa hiyo mtu anaweza akaja na tatizo kwenye goti, kwa hiyo ule mwendo pia unakuwa ana tatizo nao. Jambo la kwanza ambalo tunafanya ni kuangalia yule mgonjwa ana tatizo gani la kiafya kabla ya kwenda hija. Kwa hiyo ikiwa ni mgonjwa wa pressure inabidi tujue kama ni mgonjwa wa pressure, ikiwa ni mgonjwa wa sukari inabidi tujue ni mgonjwa wa sukari. Na ikiwa anatumia dawa inabidi tuangalie zile dawa zinamfaa. Kwa mfano mgonjwa wa pressure anatumia dawa za pressure, ile pressure je, imekaa sawa au haijakaa sawa? Mbali na hivyo kuna vipimo vya ambavyo tunafanya vya hospitali ili kujua ile afya yake iko wapi. Kwa hiyo ikiwa ni mgonjwa wa pressure amevuka miaka 60 kwa mfano, tutafanya pamoja na hivyo vipimo vya moyo ili kuangalia afya ya moyo mbali na lile tatizo la pressure. Na ikiwa daktari anahisi kuna matatizo mengine, basi kuna vipimo vya ziada ambavyo hufanyika. Mbali na hivyo, mahujaji hushauriwa wale milo salama. Kwa hiyo ikiwa ni mgonjwa wa sukari anapewa elimu kuhusu mlo, anatakiwa ale vipi ili sukari yake ikae sawa. Na juu ya hapo pia huwa wanaambiwa wafanye mazoezi ili kujiandaa kwa safari ya hija, kwa sababu kule kuna mwendo mkubwa. Kwa hiyo ukiwa hujazoea kutembea, ukifika kule hautaweza kutembea. Kwa hiyo wanafundishwa jinsi ya kufanya mazoezi, wanashauriwa kuhusu viatu ili waanze yale mazoezi mapema ili wakifika kule lisiwe jambo geni.
Na umetaja kitu vyakula. Ukitoa ile mtu ana sukari labda au ana pressure, tunafahamu katika jamii pengine kuna baadhi ya vyakula au aina ya vyakula fulani atazuiwa kutumia. Tunamzungumzia mtu ambaye hana tatizo ambalo umelisema moja kwa moja, hana pressure, yani pressure yake iko kawaida, sukari yake ipo kawaida, viungo vyake vipo kawaida. Huyu kuna vyakula maalum anatakiwa kuvikwepa au kuvitumia zaidi kwa ajili ya kujiandaa kiafya kwa hija.
Nadhani ule mlo salama sio tu kwa wagonjwa wa sukari, lakini ni kwa ajili ya watu wote. Na mara nyingi kuna baadhi ya watu ambao wakibadilisha mazingira yao au wakibadilisha vyakula vyao kidogo huwa wanapata tatizo katika mfumo wa chakula. Kwa hiyo mara nyingi huwa tunawashauri mboga mboga kwa wingi na vyakula vya uwanga wapunguze, vyakula vya sukari wapunguze, vyakula vya mafuta wapunguze, wale ule mlo salama. Na maji wanywe kwa wingi kwa sababu ni safari ambayo inapirika, kwa hiyo mtu hutoka jasho jingi na hali ya hewa pengine huwa tofauti, kwa hiyo wanashauriwa pia wanywe maji mengi.
Nitarudi umetaja ya kutembea, nitarudi uje utuambie mtu anatakiwa kutembea kwa uchache atembee masafa gani yule ambaye anajiandaa kwa ajili ya hija. Hilo nitarudi. Naona Ustadhi Hamisi hapa ameshaanza kuganda, ukifanya masara mara unasinzia mzunguko wa mchana kutwa hapo unaweza ukaona umepata nafasi ya kutulia, kumbe upo kwenye kipindi.
Naam, wallahi kweli, wallahi.
Hebu tukaitazame sasa hija, tumeiambatanisha na afya vizuri sana, lakini kwa nini afya inahitajika zaidi katika hija?
Unajua utulivu wa kufanya ibada umezingatiwa sana, na ndio ile inaitwa al-khushu', kwa sababu khushu' ni shart min shurut qabuli al-amal. Ili amali zetu ziwe makbuli mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lazima kupatikane khushu'. Na vipi utaweza kuipata hiyo khushu'? Au tuseme vipi utaweza kuikaribia khushu' hali ya kuwa sihata kile siha, afya ya mtu bado haina makamilikaji. Kwa hiyo moja kati ya njia ambayo kwamba ile amali yetu, ile ibada yetu ya haji itakuwa ni makbuli na tuweze kufanya hija kwa utulivu, Basi ni lazim muhusika anayefanya ile haji awe katika hali ya afya iliyosalimika. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwahi kuulizwa katika msafara wake alipokuwa anasafiri na grupu la mahujaji. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alifanya hija moja tu katika umri wake, na hija ile alikuja mwanamama mmoja. Alipokuja yule mwanamama akamwambia, ya Rasulullah, inna abi, mzee wangu mpendwa, adrakahu faridat alhajj wa huwa sheikhun kabir la yathbutu ala rahila, mzee wangu mpendwa, hija imemwajibikia na uwezo wa kuelekea huko anao, tatizo hawezi safari iliyo refu. Ule uwajibu wa haji tayari ushamwajibikia, lakini sasa kwa sababu ile ibada yake ipate makamilikaji, lazima awe na siha. Akikosa siha, akikosa uzima, akikosa afya iliyokamilika, akikosa mashauri ambayo kwamba atakuwa anapewa na madaktari ya namna gani anatakiwa ajiandae na ibada, sawa kabla ya kutoka katika mji wake au akifika pahala kule, kama alivyozungumza dokta. Akikosa yote hayo yaliyosemwa, maanake ibada yake itakuwa ina mapungufu makubwa sana. Ibada yake itakuwa ina makosa mengi sana, kwa sababu itakuwa amekosa lile sharti kuu la utekelezaji wa ibada, lazima awe mzima wa afya. Na ndio maana huyu mama alieleza moja kwa moja mzee wake kwenda Maka ni wajibu, kwa sababu uwezo wa kumfikisha anao, lakini sharti la kabuli la amal litakuwa halipo yeye akienda yeye kama yeye.
Tayeb.
Sheikhun kabir la yathbutu ala rahila, uwezo wa safari, kuchapuka mwendo, hawezi kwa ule utu uzima wake. Hii haimaanishi kwa kukosa siha au kwa kukosa afya njema kuwa wewe na ibada ishakuwa kwako si wajibu madamu uwezo unao. Lakini sisi tunazungumza hivi kwa sababu gani? Unajua mwalimu, ili ibada yetu ipate makamilikaji ya hija hasa, lazima mtu awe mzima, aweze ile movement yote, aweze safari zote, aweze kukaa Mina, aweze kukaa Arafa, aweze kulala Muzdalifa, aweze kutembea mawe masiku matatu pasina kusaidiwa. Hii lazima iwe nasiha. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika swali hili aliloulizwa akachunga sana mlango wa siha na afya njema. Huyu mama aliposema hivi na kumhadithia mjumbe wa Allah habari ya mzee wake kuwa mtu mzima, uwezo wa kwenda nao, lakini isipokuwa mtu mzima tu, afya kidogo mgogoro. Mtume akamwambia huji anhu wa'tamir. Sasa kama hali ya mzee ni hivi, usimpeleke, wajibu wake yeye akupeleke wewe ukamuhijie. Sasa kwa maana ile afya imekuwa ndio kweli afya kwanza. Umeona hiyo point? Sijui ile afya kwanza maana yake imekuwa kweli afya kwanza.
Tayeb.
Huyu asende, huyu asende, lakini haijawa kuwa ndo sababu ndo alale tena miguu juu.
Asante.
Awakilishe mwakilishwa ambaye kwamba atakwenda kumtekelezea ile ibada. Kwa hapa tunapata elimu kubwa sana kuwa ibada ya hija ile kabuli yake ni siha. Ibada ya hija ile kukamilika kwake na kuweza michakato na mizunguko yote ni kuwa na afya njema. Na hii afya njema kama alivyozungumza daktari sana, lazima haya mambo yaanzwe hapa. Mlo salama na yote aliyozungumza daktari kwa lengo la madhumuni hili apate kuikamilisha ibada yake. Na ibada ambayo kwamba itakuwa imekosa siha na afya njema, kila mmoja anajua huyu mtu atashindwa kusema kweli kukaa Mina, pengine anaweza akakaa Arafa, lakini anaweza akashindwa kutekeleza zile ibada zote kwa kukosa jambo hili, siha. Kwa hiyo siha muqaddama, ili afya, uzima, tuseme Kiswahili kimoja tu, hija afya kwanza. Tumemaliza mazungumzo.
Hija ni afya kwanza.
Na
Dr. Sanaa, narudi kwako. Nimetosheka na maelezo hapa ya Dr. Ya kumradhi na Ustadh Hamisi.
ndio vile vile dokta wa
Wa roho.
Dokta wa roho. Turudi kwako Daktari Sanaa. Huyu mtu ambaye anatakiwa ajiandae kwa ajili ya hija zaidi ndo tunayemzungumzia hapa leo. Maandalizi yake katika kutembea, anatakiwa alau kwa siku atembee vipi?
Kikawaida, Yaani katika mazingira ambayo mtu haendi hija tunawaambia watu watembee mwendo wa nusu saa kwa siku. Lakini katika maandalizi ya hija, kwa vile mwendo ni mkubwa, huwa wanaambiwa watembee kilomita 4. Na kilomita 4 mfano wake ni kutembea kutoka uwanja wa ndege mpaka Mnazi Mmoja. Kwa hiyo mahujaji huwa wanaambiwa wajiandae kwa mwendo wa kilomita 4 kwa siku.
Na kule hija, kule Maka nakusudia katika vile viunga vya hija, wanatembea kwa kilomita ngapi zaidi?
Wanatembea kwa kilomita zaidi kuliko hizo 4, lakini hizo 4 ni kwa ajili ya maandalizi tu. Nadhani Ustaz Khamis atanisaidia kwa zile idadi ya kilomita.
Alafu unajua daktari kitu gani, pamoja na watazamaji wetu, kuna siri katika hija, wasikwambie mtu.
Tayib.
Hii afya kwanza, ukifika kule Allah Subhanahu wa Ta'ala kama anakukunjulia mlango wa afya na siha. Kwanza kuna yale maji ya Zamzam, yale maji ya Zamzam pekee yetu ni dawa na tiba hapo kwamba haisemeki. Kwa ule mwendo hapo kwamba tunakwenda, pengine ile tawafu tunaweza kuchukua zaidi ya kilomita 7. Na ile sa'i baina Safa na Marwa ile ni kwa ujumla tawafu na sa'i unaweza kupata zaidi ya kilomita 10. Kwa hiyo inahitaji mtu mwendo, mtu anahitaji mtu atembee, inahitaji mtu manake awe na siha. Kutoka zako mathalan Mina mpaka unafika kwenye kurembea ni zaidi ya kilomita 5, na hujulikani unakaa pahala gani sasa. Pengine unakaa class D mwisho wa ulimwengu, au unakaa kati na kati, au unakaa mwanzo, kwa sababu hizi ni darajati zipo. Kuna daraja ya watu wanaokaa mwisho wa dunia, mwisho wa dunia manake mwisho wa mpaka. Na kuna wengine wanakaa kati na kati, kuna wengine wako mwanzo. Kwa kila ukiwa mbali manake masafa yako ya kwenda yatakuwa makubwa zaidi.
Makubwa zaidi.
Kwa hiyo inamlazimu mtu lazima awe na siha, lazima awe na afya njema. Lakini daktari, wewe ni shahidi, ukifika pale katika miji mitukufu, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anakunjulia milango ya kheri na baraka na siha, hususan haya maji ya Zamzam. Na ndio maana sana madaktari, na mimi nilikuwa shahidi na dokta shahidi, walikuwa wanahamasisha sana mahujaji wawe kila wakati wanakunywa maji ya Zamzam, kwa sababu yale maji kwanza ni baraka, ni kheri na neema tupu.
Zamzam.
Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema ma Zamzam lima shuriba lahu, maji ya Zamzam ni kadri utakavyoyanuilia wakati unakunywa. Kwa ndio maana madaktari walikuwa wanawashauri sana, kama hapa kazungumza dokta kuhusu swala zima la unywaji wa maji, na kule daktari walikuwa ndo msimamo wa mbele au kipaumbele katika kuhamasisha watu kunywa maji ya Zamzam. Yale maji ya Zamzam dokta, wakati tunakunywa basi kama mtu sio na mapresha, sio na manini na masukari, samahani dokta, maradhi yao wanaposema kidaktari sijui. Kwa kama mtu anayo hayo, anapiga yale maji yake huko, anaomba dua, ya Rabbi nijalie sukari yangu na nini yangu niloko, ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi, Allah anamjalia khair. Asije mtu akaingiwa na hofu, ustadhi ndo kasema pale lazima uwe na afya njema, mimi nikienda nitakuja kusukumwa. Tia nia, innamal a'malu binniyat. Ukitia nia Mwenyezi Mungu anakupa afya. Mimi nakupa siri. Kuna watu wameondoka hapa wagonjwa, walipofika Maka tu wazima wa afya.
Mtazamaji wa Zanzibar Cable Television unayefuatilia kipindi hiki cha Afya Kwanza, fahamu kwamba kipindi chetu cha leo ni hija na afya. Tunakwenda kuzungumzia vipi anayehiji ataweza kuwa na afya na ataweza kupata afya. Na madaktari wangu hapa naye Dr. Sanaa, lakini vile vile naye Ustaz Hamisi Shabani, ambao ndio sehemu ya wageni wetu kwa siku ya leo. Muda si mrefu tutakwenda mapumziko, lakini nataka nirudi kidogo kwa Dr. Sanaa atuambie katika hija ya mara hii, kipi ambacho kimejitokeza kwa upande wa afya, kwa sababu tunafahamu joto lilikuwa ni kali sana na tuliokuweko huku mpaka tukawa tunaanza kuingia wasiwasi. Manake na ripoti za vifo ambavyo viliweza kutokea kwa baadhi ya nchi vilikuwa ni zaidi, hatujui wao walikuwa na tatizo gani zaidi. Lakini pia vimetokea vifo kwa upande wa Tanzania. Hii ukitoa joto, unadhani afya ama kutokuwa na afya inaweza ikasababisha madhara kama yale? Hebu tupe mtazamo kidogo wa hija iliyopita, manake na hija ijayo kwa mujibu wa watu wanaotazamia mazingira ya kijiografia wameshatuambia na tutarajie joto pia katika hija inayofuata. Hebu tutazame, tusimtishe hujaji, lakini tunazungumza haya katika nukta za kumwandaa. Tuitazame hija iliyopita kwa nyinyi ambao mmekwenda, ilikuwa vipi na huyu wa sasa ajiandae vipi ili akakabiliane na hali zile?
Naam, kwa kusema kweli ni kweli mara hii kwa sababu miezi ya hija imeangukia katika miezi ya msimu wa joto.
Kwa hiyo kulikuwa kuna joto kali. Na joto kali yani temperature ilikuwa inafika 50. Na sisi Unguja hapa nadhani haizidi 36, 37. Kule ilikuwa inafika 50. Sasa yale mabadiliko ya hali ya hewa, ikiwa kwa mfano una tatizo la sukari na sukari yako haijakaa sawa, sukari iko juu. Likija lile joto, mwili wako unatoka jasho, hunywi maji ya kutosha, sukari inapanda katika mwili. Kwa hiyo inaleta athari yake. Ikiwa katika mazingira ya joto, umesimama sehemu ambayo huna kivuli, hujanywa maji ya kutosha, unapata ule joto linazidi katika mwili, tunasema unapata heat stroke. Na pia wagonjwa wa pressure wengine baadhi pressure huwa zinapanda kwa sababu ya hali ya joto. Mbali na hivyo kuna mambo mengine madogo madogo kama ngozi inaungua kwa sababu ya jua na mambo kama haya. Lakini mbali na hivyo, tulikuwa tunawakumbusha sana mahujaji kwamba lengo kuu la kwenda kusafiri na kwenda kule, lengo lako kuu ni kutimiza wajibu wa hija. Na mgonjwa ambaye ameshaandikiwa dawa anatakiwa aendeleze dawa zake kila siku. Ustaz Khamis kazungumzia kuhusu maji ya Zamzam. Ni kweli yana maji, yana manufaa yake mengi sana. Lakini unamwamini Mwenyezi Mungu, lakini ngamia wako unamfunga.
Sasa
Wewe una maradhi yako, una dawa yako ushaandikiwa ili kuweka mambo yako sawa, unatakiwa dawa zako uziendeleze. Usiache dawa kwa kusema mimi nishafika huku sitaumwa. Ina maana wewe ngamia wako hujamfunga. Ingelikuwa watu wakifika Maka hawaumwi, kusingelikuwa na hospitali kule. Kwa hiyo mara nyingi tunawakumbusha mahujaji maji kwa wingi, lakini mtu aendeleze dawa zake, asiache dawa zake. Na hali ya hewa ni tofauti, mazingira ni joto, ni lazima uhakikishe unakunywa maji ya kutosha. Na njia moja kuhakikisha kwamba unakunywa maji ya kutosha, unapoenda msalani uangalie haja yako ndogo, ikiwa rangi yake ni manjano sana, ina maana maji unayokunywa hayatoshi. Inabidi uwe msafi, yani rangi yake ifanane na rangi ya maji, ili ujue kwamba unakunywa maji ya kutosha. Na swala kubwa ni ukosefu wa maji. Watu walikuwa hawanywi maji ya kutosha, labda kwa kuhofia foleni za kwenda msalani. Lakini mbali na hivyo, kuna baadhi ya watu huwa wanaacha dawa wakifika kule, na hiyo ndio inazidisha tatizo pia.
Bado nirudi kwako. Bado nirudi kwako. Kuna baadhi ya watu unapotaja vyakula wanajua tu ni vyakula, lakini kuna vitu hawavichanganyi au hawavitazami kama mtazamo wa chakula, wanahisi kama ni vichapuzaji tu, labda mapilipili, maukale ukale haya maachari, vitu kama hivi.
achari.
Kwa mtu ambaye anajiandaa na hija, tunatakiwa tumtengeneze nini katika ukumbi huu? Mwingine anakuambia hawezi kula kabisa kama hajapata vitu hivi.
Tunashauri mara nyingi wapunguze, ikiwa mtu anaweza kuacha aache, sio vitu vya lazima. Na mara nyingi kwa sababu baadhi ya watu wakifika kule mazingira ni mageni, kuna vumbi, kuna idadi ya watu ni kubwa, na ukishaongeza na kula ulaji wa pilipili na mambo ya achari, basi huja kikohozi. Na hicho kikohozi ni kwa sababu acid kwenye tumbo saa nyingine hupanda juu mpaka kwenye koo, ikawa mtu saa zote anakohoa. Na unapopunguza yale mambo ya achari, basi hicho kikohozi kwa watu wengi huwa kinapungua. Kwa hiyo mara nyingi tunawashauri wapunguze hivi vitu.
Ustaz Khamis, vipi haji ile hija yake inamfanya yeye sasa awe na afya? Tumeshatamwambia kwamba anatakiwa awe na afya aingie kwenye hija, lakini ile hija yenyewe inamfinyanga vipi haji mpaka anatoka na afya?
Hija kusema kweli imekuwa ni kama ile habari iliyosimuliwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, almu'minu alqawi, yule muumini mwenye nguvu, shupavu, jasiri.
Sallallahu alaihi wasallam.
Almu'minu alqawi ahabbu ila Allah min almu'mini adhaif. Huyu mwenye nguvu, mwenye uwezo wa kwenda masafa marefu, mwenye uwezo wa kuchangamka, haregei, huyu anapendeza zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko alokuwa dhaifu. Kwa nini? Kwa sababu huyu atakuwa mwepesi kuelekea zile ibada. Kusema kweli, hija inampa hujaji maandalizi makubwa sana ya siha na afya. Kuanzia siku ya mwanzo unateremka pale katika mji mtukufu wa Madina mathalan, au mji mtukufu wa Maka. Kwanza la mwanzo, shauku inakufanya wewe lazima ufanye mwendo wa kwenda katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa unasahau kila kitu. Unasahau kila kitu, pengine unasahau maradhi.
Kama alivyosema dokta, haimaanishi kuwa ndo lazima mtu na dawa zake azitumie, lakini ile hija ina maandalizi makubwa. Unajikuta unakwenda kulizuru kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, unajikuta unakwenda kuzuru makaburi ya masahaba, unajikuta unaanza kutekeleza ibada ya haji, unakwenda kulala katika sehemu zile za Mina, unajikuta una uwezo wa kutekeleza ibada. Hususan unajua ibada ya hija ugumu wake pengine ni kuanzia ile siku ya mwezi 9 na mwezi 10 na masiku ya mbele. Na Allah subhanahu wa ta'ala akimjalia mtu siku ya mwezi 10 akiiweza na mwezi 11 akiiweza, dalili tosha kuwa kashafaidi na kashafaidika na kashapata ilmu na kashapata siha katika ibada ya hija, kwa sababu hija si lele mama, hija si kulala. Kwa ile hija tu ikiwa ataikamilisha ibada yake mwezi 12, kwa sababu hija inakamilika mwezi 12 au inakamilika mwezi 13 kama Qur'an Karimu ilivyotuthibitishia habari hizi, faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqa. Ikiwa mtu atakamilisha katika siku ya mwezi 12 haidhurishi, ikiwa mtu atakamilisha katika siku ya mwezi 13 haidhurishi, na huu ndio ucha Mungu uliokuwa bora zaidi. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliikamilisha katika mwezi 13. Hija, yale matukio yote ambayo tunayatekeleza katika ibada ya haji na mtu akaweza kuyakamilisha katika ile ibada yake ya haji, anaingia katika lile grupu la hadithi inayosema kuwa huyu ndo muumini mwenye nguvu, huyu ndo muumini mwenye mahaba ya kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Unajua kuna bwana mmoja alifikia hatua mpaka zile nywele zake zilikuwa zimejaa chawa katika siku ya mwezi 8 au mwezi 9, moja ya masiku mawili haya, sahaba anaitwa Ka'b bin Ujra, kwa sababu haruhusiwi mtu kupunguza nywele wala kukata nywele. Alifikia hatua wale chawa wanatembea katika nini? Katika mwili wake. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipokuja akamwambia, ma kuntu adhunnu anna almaradha qad balagha bika ma balagh, sijatarajia kuwa maradhi yatakufikia katika hali kama hii iliyofika. Kwa hiyo unachotakiwa ni nyoa, bora nyoa nywele zako. Unajua Uislamu si adhabu. Hairuhusi kunyoa nywele siku mwezi 8 wala mwezi 9, daktari shahidi.
Tayeb.
Lazima tunyoe nywele siku mwezi ngapi? Mwezi 10. Hapa inaonyesha dalili tosha kuwa hija ni afya njema, ni siha. Huyu kashakuwa mgonjwa. Kwa hiyo maadamu uko katika hali hiyo, nyoa hizo nywele zako, alafu utafanya ambalo kwamba linahitajika. Kwa hiyo hija au hujaji akitekeleza ibada ya haji akirudi, huyu bila shaka kafaidika na siha, kafaidika na afya njema, na atakuwa mwepesi kuelekea mambo ya nini? Ya kheri, kwa sababu kheri zote za ibada ya hija ziko mbali na anaziendea kwa miguu. Inamaanisha akirudi katika mji wake, kheri pahala popote hataona tabu, kwa sababu kashaizoea kheri ile kuifuata masafa yaliyopo huko Maka na Madina kwa miguu, seuze akifika katika miji yake. Kwa hii itoshe kuwa ni faida kubwa ya siha aliyoipata huyu mtu kwa jambo la kheri. Hajisaili bali analielekea moja kwa moja kwenye Quran Karim, wasabiqu ila maghfiratin min rabbikum, kimbilieni au yawa nendeni mabio kuyafuatia ya wasari'u, yani mabio spidi kuyaelekea yale mambo ambayo kwamba mnatarajia kuwa mtapata radhi na kheri na baraka na thawabu zinazotoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sare. Kushukuru sana Ustadh Khamis kwa fafanuzi hiyo, na nataka kwenda mapumziko. Nikirudi swala hili hili naligeuza tena kwa Dr.
Na
Sanaa kwa upande wake aende akatufafanulie zaidi. Sasa wewe umetufafanulia kiafya, lakini kidini zaidi. Je, Dr. atakwenda kutufafanulia kiafya alafu kidaktari.
daktari zaidi.
Tukapate mapumziko mafupi.
Asante.
Hii ni Afya Kwanza kutoka hapa Zanzibar Cable Television, na madaktari wangu ni Dr. Khamis, lakini vile vile na Dr. Sanaa. Ukimuona na Dr. Naufal baadaye usishangae. Hii ndi taratibu ya Afya Kwanza. Tukapate mapumziko.
Mapumziko hayo, hao ni Zanzibar Outreach Program, ZOP ama ZOP ndo zaidi tunawafahamu kwa jina hilo, na program zao kama ambavyo umeziona pale. Wao ni moja miongoni mwa watu wanaoendesha programu hizi, manake waliojitolea kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba wanapiga kifua ili mambo yetu yaweze kwenda mbele hata pale, na mimi niweze kuchangia chochote huduma za kiafya na vitu kama hivyo, basi unaruhusiwa. Mfanyabiashara mdogo, mfanyabiashara mkubwa, wakati wote tunapokea kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vipindi vyetu hivi vya Afya Kwanza na TV yetu ya Zanzibar Cable Television inaendelea kukupa kilicho bora zaidi, kama ambavyo ZOP wameweza kujitoa kwa hali na mali. Tumerudi tena, lakini nimerudi na Dr. Naufal. Sehemu ya Dr. Sanaa kakamata Dr. Naufal, na hapa na swali nataka nimpandikize, lakini kabla ya kumbandika ile swala lilikuwa ni la Daktari Sanaa na yeye ndo alompa kupumzika. Kwa hiyo nitakukaba wewe. Wewe ndio ulosema bwana, ni kama kule kwenye kufiwa, anayekamata maiti tunamswalia akiwa hana deni. Madeni yake yatakamatwa na warithi. Kwa hiyo wewe ndio mrithi wa Dr. Sanaa katika hichi ambacho nataka kwenda kukiuliza. Lakini kabla ya kukuuliza chochote, tukamsikilize kwanza hajati mmoja miongoni mwa mahajati waliobahatika kwenda hija mwaka huu uliopita, anazungumza nini kuhusiana na kuwa na afya katika hija. Kisha nitakuja kumuuliza kile ambacho nimemwandalia Dr. Naufal. Twende tukamsikilize.
Tuko Madina, yani msisitizo wa kiafya lilikuwa ni jambo la msingi sana. Unaona, msisitizo wa kiafya lilikuwa ni jambo la msingi sana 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 sana. Alikuwa anahakikisha kwa madaktari wanahakikisha kwamba tunakunywa maji, na walikuwa wakituambia angalieni mnapokwenda chooni, iwapo choo kidogo kinakuwa cha rangi ya manjano, kwa hiyo ujue kama figo unazipa kazi kubwa, na iwapo kama choo kidogo kinakuwa cheupe, ujue kwamba figo zinakuwa zinafanya kazi sana. Kwa hiyo yani walikuwa wakihakikisha kwamba tunakunywa maji na tunakunywa maji ya Zamzam. Yaani unasema maji ya Zamzam yamethibitishwa kiafya. Kwa hiyo ilikuwa kila wakati tuna ile unakuwa reminded, unakumbushwa kuweza kunywa maji, lakini unakumbushwa kukula, acha kula starch, kula mboga mboga, kula majani kwa wingi, mlo salama ule kitu ambacho ilikuwa tunasimamiwa. Kwa hiyo wewe vile vitu vingine soda zipo pale, kwamba hizi zipo lakini msili. Kwa hiyo mpaka mwenyewe unakuwa umezoea kabisa kwamba uli vile vyakula vingine. Watu wengine waliniambia ukienda huko uta experience kupata choo kigumu. Sikuwahi ku experience kwa sababu ya aina ya vyakula, nakula vyakula majani mengi, mboga nyingi, mtindi mwingi na vile vile starch kidogo na protini ilikuwa ya kutosha na maji tulikuwa tunakunywa kutosha, lakini vile vile kila siku walikuwa wanatupa nini, utabiri wa hali ya hewa, joto leo liko ngapi? Kwa hiyo mnapokwenda punguzeni hichi, jitahidi. Kwa ufupi, ilikuwa ile nasema ni swala la afya ni muhimu, tunakokwenda kuna kazi kubwa. Kwa hiyo tulikuwa tukiongozwa ile kiroho, kiafya na kiakili.
Asante, asante sana, shukrani.
Naam, asante sana. Tumemsikia hajati huyo akielezea namna gani afya inavyotakiwa. Huyu ni dada yetu Bimtumwa, huyu anatokea Istiqama Mother Care, ambao wao pia ni katika wahusika wanaosafirisha mahujaji ama watu kwa ajili ya ziara ya hija na umra. Moja kwa moja tukiendelea sasa katika kile ambacho nahitaji kukiuliza. Kabla ya mapumziko nilimuuliza hapa Mwalimu Hamisi, vipi haji anakuwa na afya baada ya kutoka katika hija? Tumesema kwamba ukienda hija bwana, ukirudi unakuwa uko vizuri sana. Yepi yanayomfanya mpaka haji akitoka katika ziara yake ya hija impe afya hii zaidi? Nataka twende tukaizungumze kidaktari.
Asante sana kwa suala zuri, kwa sababu nafikiri hata hii mada ya leo nazungumza afya baada ya haji. Vipi hujaji atakuwa na afya bora baada ya kukamilisha ibada yake ya hija. Kwa hivyo kwanza nimshukuru Dr. Sanaa, amezungumza vipi tunawasimamia mahujaji kabla ya safari. Sasa mimi nikifanya nitakuwa nalinganisha kidogo. Sisi hapo kwa wachukua wazee wetu, kimuuliza mara ya mwisho kapimwa lini pressure, Anaweza akakwambia hakumbuki. Ambao wale wanaosema mimi sijijui kama nina pressure au sina. Lini kapimwa sukari hajijui. Dr. Sanaa hapa kazungumza, wengine tunawapeleka mpaka kwenda kupimwa moyo. Ukifika umri wa miaka 60 wanaenda. Kwa hivyo in a way, kwanza kabla hujaanza safari unafanyiwa proper check up. Kama ulikuwa hujijui kuwa una pressure, daktari anakuambia hapa tuna wasiwasi una pressure. Anza kujiangalia. Baada ya muda akihisi ya kuanzishia dawa, anakuanzishia dawa. Kwa hivyo afya yako kama alivyosema Ustaz Hamisi ni kuwa inaanza kulelewa hapa. Alafu sisi Mothercare, hasa Istiqama Mothercare, tukitoka hapa tunakupeleka Madina. Madina ni sawa sawa kuwa wewe umewekwa kambi pale. Juzi tumemaliza tu hapa Euro, timu za taifa hizi za mipira, au sio? Kabla ya kwenda mpirani siku za mechi wanafanya nini kwanza?
Ana mazoezi.
Wanawekwa kambi ili kutayarishwa.
Kambi.
Sasa wanapelekwa Madina kutayarishwa. Wakikaa mahujaji siku 8 za Madina, haijawahi kutokezea mgonjwa au mtu akakaa na daktari wake siku 8 mfululizo kwa culture yetu ya Kizanzibari. Umenipata hapo?
Vizuri.
Kwa hii ni advantage kubwa ya hujaji. Akiwa na swala lake, pengine akimtafuta hapa Dr. Sanaa, akimtafuta Dr. Nofal, hampati. Na akimpata ana wagonjwa wengine wanamsubiri nje, ana hivi nje, ana hivi. Kwa hivyo pengine hatakuwa na time kubwa kuliko akiwa naye yule hujaji kule. Kwanza kule Ustaz Hamisi mkali kweli kweli, kwa hujaji wangu wote lazima afanye ibada. Na daktari alikwenda nao lazima yeye sasa kuhakikisha wana siha ya kufanya ile ibada. Kwa hivyo daktari yule anakaa na hao mahujaji kambi. Haijawahi kutokezea kwa Zanzibar hapa ukakaa na daktari wako 8 days, tunazokaa Madina kwa mfano, au 7 days, siku 7, akawa anaichunga afya yako pale. Na pale tunaichunga kwenye hali ya kuangalia hizo pressure, kwenye hali ya kuangalia sukari, kwenye hali ya kuhakikisha unakula mlo salama. Dr. Sanaa hapa kautaja. Pengine nyumbani ulikuwa huli mwenyewe unapiga mafuta tu. Ukifika pale na tahajjud tule kasema, japo kuwa wale tunawapa buffet wana serve wenyewe, lakini madaktari tunakuweka pale tunaangalia ili kuhakikisha unakula mlo salama. Sasa mlo salama ni mlo ambao umeanzishwa na ndugu zetu wa kisukari, kwa sababu mlo salama unatakiwa uwe na vegetables nyingi. Na pale ukiangalia clip iliyoonyeshwa utaona vegetable different types, ili yule hujaji asije akasema mie kitango sikiwezi, sijui kitunguu sikiwezi. Hawezi kitunguu kipo chingine, hawezi nini kitango kipo chingine. Kwa hivyo hiyo. Halafu mbali na hivyo, Dr. Sanaa hapa kazungumza, unapewa tips ya kuwa mfano tu kipindi cha joto hizi ukienda msalani, angalia choo chako kidogo, unakuwa daktari mwenyewe.
Mwenyewe.
Mashehe atakuja kutuambia hapa Mungu anasema vipi kuhusu wewe mwenyewe kujipima mwenyewe yani. Dini yetu inatuongoza hivyo yani, na sisi madaktari sasa hivi tunasema hii dini, hizi aya sio kuwa literally zimeenda tu kwenye dini pekee. Hata sisi kwenye medicine tunaweza tukazitumia hizo hizo yani. Mkono wako usije ukawa ndio unaokuletea maangamizo. Zipo aya hizo Ustaz Hamisi, au sio?
Naam, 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 naam.
Kwa hivyo unakaa naye pale 80 days, anakuangalia, anakuadvise wewe kuwa na swala, unamuuliza, sawa eh? Anahakikisha unapata muda wa kupumzika, maana katika tips tunazo hapa ni hizo. Na Ustaz Hamis kataja, anahakikisha unakunywa maji ya Zamzam ambayo sisi kwa Waislamu ndio maji pekee ambayo ni maji dawa. Kuna maji dawa mengine ya Loliondo sijui yaliotokezea wapi huko kwetu huko Pemba, Msuka.
Msuka ule.
Sisi Waislamu tunajua Mtume kasema maji ya Zamzam sallallahu alaihi wasallam ndio maji pekee ambayo yanatokana na nia.
Naam, naam. Sallallahu alaihi wasallam.
Sasa hili halijawahi kutokezea. Na ukipata madaktari, taasisi ambayo ina madaktari kama hao, ina maana Ustaz Hamisi akiwapeleka kwenye kufanya ibada sasa, kwa sababu pale wametoka kambini, Kama hapo tuseme Spain walikuwa kambini, alafu akaenda zao Germany, au sio? Kwa hivyo sisi ikifika mwezi 3 4 tunaenda zetu viwanjani kwa sasa Maka. Bado hapo ndio wanapigwa ile friendly games zile kwanza, ndio wanapigwa umra. Madaktari wanaangalia mahujaji wao, Ustazi Khamis na timu yake ya mashehe wanaangalia ibada yao. Kirudi anarudi, tunasubiri sasa kingenje chenyewe cha hija cha mwezi 8 tena kuelekeza. Kwa hivyo hapa kwanza, ikiwa hujaji ni msikivu, alikuwa hana pressure, akaonekana na pressure, akaambiwa uanze kutumia dawa, akakubali kutumia dawa, akaendeleza na Zamzam, akafata mlo salama, akafata mwendo kutokana na maelekezo ya madaktari. Akirudi anatakiwa vile aviendeleze, ndivyo sivyo?
Aiyo.
Sawa.
Sasa mtu alikuwa hajajijua kuwa alikuwa anaumwa na maradhi, Dr. Sanaa na timu yake wakampima akajijua, na mara hii walikuwepo ambao watu walikuwa wanaumwa na kichwa sana, tukawajua. Tumeenda kule Madina, ndio hapo tuko kambi, anakataa kuanza dawa mpaka tukaweza kumconvince akakubali. Kichwa kimeondoka, kamaliza hija zake uzuri. Mwaka huu anazungumza anataka kwenda tena.
Alhamdulillah.
Shafahamu? Sasa mtu kama huyu hija imemsababisha awe na afya bora au haijamsababisha?
Kapata afya bora.
Ni yeye tu sasa. Baada ya hija akisema haya yale kwa mambo ya hija, ambayo mashehe hasemi hivyo na dini yetu haisemi hivyo. Na ndio maana taasisi zikaweka madaktari. Hajatu wetu katuambia pale hajawahi kupata choo kigumu. Kwa sababu ya gani? Mlo salama.
Na aliambiwa kuwa atapata choo kigumu.
Na aliambiwa na mahujaji wenziwe kuwa ukienda huko katika shida moja choo kigumu, au sio? Yeye akasema sijapata choo kigumu.
Subhanallah.
Nimepata mitindi, nimepata na salad zangu na protein na kidogo ngano, wali kidogo, hivi vingine vingi. Sasa jiulize hapa, kitu ghali kabisa hapa nini ni? Masalad ghali.
Hapana.
Sasa umerudi hija, ushajifundisha, ushajua kuwa mimi ni kila salad choo changu kitakuwa kizuri. Na kule tuna hapa na tip nyingine kuwa pia uwe na time maalum ya kwenda msalani, choo kikubwa, ili choo chako kiwe chepesi. Sasa zile umezipata, huzipati, sisi hutupati, yani ukatukuta mimi niko na Dr. Sanaa, niko na Dr. Nasor, niko na Dr. mwingine, tunazungumza na wewe, tunakubembeleza wakati wewe ni hajat au ni haji. Sasa vipi unarudi hapa? Unarudi nyuma?
Na Dr. Naufal bado
Na samahani, unajua katika ile alizungumza doktor, ni katika jumla kwa upande wetu sisi mashekhe, yeye kazungumza kidaktari zaidi. Kwa upande wetu sisi dokta, hujaji anapopatiwa huduma hizi tulizosema au anapofuata taratibu hizi zilizotajwa, inakuwa ndio wepesi ibada yake kukamilika, kwa sababu hiyo afya ndio inayotafutwa. Katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dokta, safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Madina na kwenda zake Maka kutekeleza ibada ya haji, alionekanwa sababu ya mazungumzo mwingine anaweza kaona vyakula mitindi nini kwa kwenda kula si kula. Ya akhi, hiyo ndio ibada yenyewe, kwa sababu ibada pasina kupata taratibu hizi za kisiha za kiafya, vipi utaikamilisha? Yule bwana katika msafara watu wa Maka kufanya ibada ya hija, na yeye yumo, anaonekanwa, hadithi inatuambia amebebwa na wanawe wawili, mmoja akamwegemea huku, mwingine kamwegemea huku, yuko kati na kati. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mjumbe wa Allah akauliza, man hadha, huyu vipi huyu? Watu wakasema hadha nadhara an yahujja ma'aka mashia, huyu keka nadhiri hivyo huyu, kuwa akibahatika kwenda hija na wewe anataka ende kwa miguu Maka, Madina mpaka Maka. Hai si adhabu hii? Sasa kama wewe upati milo hii, maana unakwenda Maka kujiadhibu. Kama wewe hupati taratibu hizi za kisiha, kama wewe hupati taratibu hizi ambazo kwamba unaambiwa utapata choo kigumu, mara utatoka damu za wapi na kitu gani na kitu gani na kitu gani, kama wewe huzipati hizi, maana unakwenda kule ufanye nini?
Kujiadhibu. Na ndio maana Mtume akamwambia huyu bwana, inna Allaha la ghaniyun an ta'dhibi hadha li nafsihi, Allah hana haja na ibada ya mtu huyu ambaye kwamba anaitesa na kuiadhibu nafsi yake.
Subhanallah.
Ibada mtu aifanye kwa utulivu, kwa raha, aifanye ibada huku anaona raha, na ndio maana zinakuja hizi taratibu taratibu hizi, wakiwa nazo madokta wanatupasia raha za kuwashughulikia wale mahujaji wetu.
Dokta, umetuhakikishia ya kwamba baadhi ya tiba ambazo zinapatikana ni matumizi yale ya maji ya Zamzam, ambayo kule nafikiri ndiyo maji ambayo yananywiwa kwa muda wote.
Alhamdulillah.
Kidaktari sasa, imewahi kuthibitika mtu alikuwa ana tatizo fulani, lakini na yule mtu akasema kwa kuwa kilikuwa akitumia maji mara kwa mara, sasa hivi lile tatizo limepungua au halipo kabisa kwa vipimo. Limewahi kuthibitika hili?
Na mimi personally nimeona zaidi ya watu watatu, mimi kama daktari, na mmoja ni mtu wangu wa karibu sana, ni marehemu sasa hivi, Mungu amrehemu inshallah, lakini alikuwa na sukari kubwa sana.
Rahimahullah.
Sasa baada ya kurudi haji nikawa namfuatilia fuatilia, nikamuuliza siku hizi naona una nawir na mambo yako ya sukari yamekaa vipi? Akaniambia wallahi mimi tangu nimerudi sukari yangu iko 5 na 6. Kamuuliza kwani umefanya nini? Sema of course masharti tunafuata, lakini kule ilikuwa kila nikinywa maji namuomba ya Allah niondoshee maradhi yangu haya.
Ya Allah.
Kwa hivyo mpaka kafa sukari yake ikawa normal, na huyo ni mtu wangu wa karibu. Wapo Ustaz Hamisi alisema hapa kuwa watu hapa huomba, wanasema wana mapumu, wana hivi. Chaenda na mtu mmoja ambaye pumu mpaka zikawa zinatutisha sisi. Lakini tukifika kule ili kuwa motivate wale mahujaji, tukimpata mtu sharp kidogo tunampa bendera. Wakati tunaenda Jamarati, tunaenda kwenye zile shughuli ambazo ni za activity za hija sasa. Basi huyu nani mwanamke, huyu mama aliishia mwisho kupewa bendera, akawa anaongoza grupu lake. Hakuumwa na pumu hata siku moja wakati tuko. Na kwa as long as sisi ni Waislamu na tumeenda haji, hatuna sababu ya kumtilia wasiwasi hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hivyo inabaki hapa umeamini kiasi gani? Kwa sababu pia mashaikh wanasema inabidi uwe umeamini kikweli kweli ndio itakuwa
Tiba imani. Unaweza ukapewa haragi na ukaambiwa kidonge cha pumu ukala na ukapoa.
yes. Yes, sasa hii kidunia.
Subhanallah.
Lakini ile kumwamini Mungu, kwa Mungu umeyasema mwenyewe haya maji mie nikiyanywa na nikitia nia hii nitapoa.
Subhanallah, naam.
Kwa nini asikupe? Pengine hapo ndo tunapishana baadhi, pengine wengine bado haijakaa
Hujakaa sahihi.
sahihi sana kichwani mwao. Kwa hivyo inabidi tubadilike na sisi kama taasisi, au tuseme taasisi almost zote, katika jambo ambalo tunajaribu kuwasimamia mahujaji, tunawapa chupa. Kila akienda msikitini anywe kwanza msikitini, halafu achukue maji kwenye chupa yake, akija kula huku asitumie haya maji ya viwandani. Sasa umeenda wewe hapa, unajua tukirudi hija unapewa, ukienda kumsalimia mtu anakupa kikombe cha kahawa, au sio?
Kama sio kikubwa, kama sio kifiniko.
That's the point. Sasa kule maji yapo, vipi utakunywa maji ya kawaida? Zamzam ipo hivyo, au sio? Zamzam ipo, vipi utakunywa soda ugombane na Dr. Sanaa, aidha sukari ipande au uwe dehydrated? Maanake hao walikufa, Dr. Sanaa hakuzungumza sana, lakini wengi wao ni kwa sababu waliishiwa na maji mwilini, wengi wao. Sasa haya ni mambo ambayo sisi kama taasisi tunapiga sana kelele kwa mahujaji, na Wasaudi wanajitahidi. Kwa mfano mwaka huu walikuwa wanatuambia sisi kama organizers, na Bi Mtumwa pale kazungumza, leo waambieni mahujaji wasitoke, jua kali, na kule wao wanacheki jua na humidity. Atakwambia temperature 50, lakini kiukweli linavyounguza au effort zake infrared wanazungumza ni temperature 80. Kwa hivyo leo mahujaji wasitoke. Kuna kipindi fulani walipeleka mpaka polisi kuzuia watu wasiende Jamarati asubuhi wakati jua liko kali. Kwa hivyo mwisho, kama alivyosema Ustaz Hamisi, ni kuwa hujaji anaenda kule akumbuke kwa Ustaz Hamisi kasema hija inaambatana na afya.
Afya.
Na afya inaambatana na madaktari. Usije ukasema hija itakuwa vipi mimi leo sijaenda kupiga jamrati. Jambo usiende jamrati, umetafutiwa time mwafaka. Jambo jingine ambalo tunahakikisha kwa mahujaji wajitahid, ambalo hilo pia inabidi liwe endelevu kwa wao, ni kufanya vitu kwa kituo. Sheha sisi wenye taasisi wanazuia, hakuna sijui umetoka Mina au umetoka Arafa ukaenda Muzdalifa ukaenda wapi kufanya tawafu. Hakuna kitu hicho, kwa sababu mwili wa binadamu unachoka. Kwa hivyo pale ukilazimisha, na mashehe wanatuambia kila siku, si lazima ufanye ile tawafu ifadha mwezi 10.
Naam.
Kwa hivyo kwa nini ulazimishe mwili? Mtu wa miaka 55, wa miaka 60. Ukiulazimisha, umetoka Arafa ukaenda Muzdalifa kwa miguu, au ukatoka Muzdalifa kwa miguu ukaenda Mina Jamarati, alafu ukaenda kufanya tawafu lifadha, alafu karudi tena Mina, umetembea zaidi ya kilomita 50.
Mina.
Mtu wa miaka 55, 60 unakuwaje? Ndio wale unawasikia wamepondwa pondwa kwa Kiswahili cha leo unasema. Lakini wale wasikivu na taasisi ambazo zinaangalia afya za mahujaji, hakuna cha haraka. Kwanza mashehe wanasema ufanye ibada kwa raha. Kwa hivyo ukitoka Muzdalifa unarudi mahemani, unaenda kupiga, unapumzika, unajiangalia afya yako. Afya yako ambayo utajiangalia wewe na daktari wako atakuangalia, kwa sukari atakuangalia. Dr. Sanaa wapo baadhi ya mahujaji kaambia leo hamtaenda tawafu, sababu tusharudi mwezi 13. Ni sasa kaambia leo uende kwa sababu ukienda inawezekana tukapata shida. Walivyosikiliza ameenda siku yake kwa raha, anarudi kafurahi, maana ule mwili umepumzika vya kutosha, kaweza kufanya. Kwa hivyo ndani yake lazima sisi tuwe tayari.
Unajua hayo yote yanaingia katika kufanya ile ibada kwa utulivu, na ibada yoyote inashartishwa sharti la utulivu. Pasina utulivu ibada haipo. Hata katika ibada ya swala, katika hadithi tunasomeshwa na kila siku tunasikia walimu wanasema, utakuta mtu msikitini anakwenda mabio, anakimbilia rakaa. Subhanallah, khata rongi ile. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, idha ataitumus salata fala ta'tuha wa antum tas'auna, mukisikia sala imekimiwa watu wanasali, mukienda musiende mabio. Sijasema mimi wallahi, aliosema hivi ni huyo ambaye kwamba anateremshiwa nini wahi, lakini ndio kuna watu watakwenda mabio. Hata alipokuwa anatoka zake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam Arafa, anakwenda kulala Muzdalifa, alipoinuka tuna ngamia wake, watu washatangulia mabio, akamwambia alaikum sakinata sakinata fa innal birra laysa bil idah, taratibuni, kwa raha zenu tembeeni, ucha Mungu si kukimbizana. Kwa ibada yoyote inatakiwa ikamilike kwa utulivu. Kwa hiyo haya yanapokuwa yanazungumzwa na madaktari na mahujaji wakawa wanashikamana nayo, maanake wanatengeneza ile ibada yao ikamilike zaidi. Lakini sasa ndio tunakuja kule, hata huku kujikamua taka na damu katika Uislamu ni haramu. Na sote tunasoma la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, mtu asichukue jambo ambalo kwamba lipo nje ya uwezo wake. Haya aliyosema dokta, maanake mtu kutoka zake Muzdalifa asubuhi kaja zake karembea katoka kaenda kufanya tawafu, kafanya hivi kafanya hivi, siku moja katembea zaidi ya kilomita 50. Hii taadhibu, hii ni adhabu ya kuiadhibu nini nafsi, na ibada inatakiwa ifanywe katika hali ya utulivu. Kwa hiyo vile vile hapa pana mahamasishaji makubwa dokta, ya wale ambao kwamba wanaingia katika hii ibada wajue ibada ni utulivu. Lakini kuna jambo muhimu vile vile, pengine watizamaji wasije wakalisahau. Hija ni siha, hili halipingiki, lakini sio sababu kuwa siha yako hairuhusu, manake wewe ndo huna uwajibu wa kwenda zako wapi? Hija. Hija nguzo kuu ya msingi ni kuwa na masurufu ya kukupeleka. Masurufu yale ukiwa unayo, unatizamwa na jambo la pili alilozungumza dokta, siha yako. Ikiwa siha mgogoro, na manake mgogoro huwezi kufanya jambo lolote, basi wewe umeambiwa na Uislamu mtafute mtu akuwakilishe. Lakini hii kuwakilisha Itakapokuwa yule mtu hajiwezi moja kwa moja. Ndio kuna hii habari ya kumuhijia mtu. Wanahijiwa watu wa sampuli mbili. Anahijiwa maiti, Mwenyezi Mungu amrehemu, na anahijiwa mgonjwa.
Rahimahullah.
Yaani yuko zake kakaa kitako nyumbani kwake kwenye kochi kama hivi kaegemea, alafu kule anafanyiwa ibada kwa sababu ya hali yake siha. Kwa hiyo mtu afahamu vyema kuwa afya yake sio kikwazo cha kumfanya yeye asipeleke mtu Maka kwenda kumfanyia hija, maadamu ana nini? Ana uwezo. Na kila mmoja Mwenyezi Mungu atamuhesabu kwa mujibu wa ile hali yake ya kimaisha aliyokuwa nayo. Kwa hizi ni nasaha kubwa sana ambazo kwamba tunawajibika kuhamasishana tunapokuwa mitaani na misikitini na kwenye vipindi kama hivi vya kheri.
Kwa dakika moja, Maalim Khamis, kwa dakika moja nyingi, kwa sekunde 30, hebu tuelezee kidini vipi tutatengeneza afya.
Naam. Naam.
Tuache mambo ya twende mwendo wa kilomita 60, tuache mazoezi ya viungo.
Naam.
Katika upande wa dini tunatengeneza vipi afya kidini?
Wallahi tunaitengeneza sisi afya yetu katika dini kwanza kwa kufuata zile taratibu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na moja kati ya kufuata taratibu za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kufuata zile taratibu za wale wataalamu ambao kwamba wanatupeleka katika maisha. Kwenye Qur'an al-Karim, atiu Allah wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Watu wengi wanajisahau. Kwa sisi ili tuweze kukamilisha ile ibada yetu ni kuwa makini na kusikiliza ile maelekezo tunayopewa ni katika ibada. Daktari akwambia fanya hivi, fanya, ndio ibada hivyo ile. Daktari kakukataza hichi, maana jilazimishe kujizuia. Hapo utakamilisha mambo yako vizuri. Ukimsikiliza yule ni kwa maslaha ya siha yako, na maslaha ya afya yako ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana an mas'ula. Sikio, jicho, pua, mdomo, ulimi, viungo vyetu vyote ni mas'uli mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ni wajibu wetu kuvihifadhi na kuwasikiliza wale wataalamu wanavyotupa namna ya kuvihifadhi.
Asante, umezitumia vizuri sekunde zako. Dr. Naufal, ni kupe dakika moja na kidogo kufanya majumuisho ya kile tulichokizungumza leo ambacho ni hija na afya. Hebu tukafanye majumuisho.
Haya, mi nasema siku moja kabla ya kurudi kule, mashehe hao huitisha semina na kuambia mahujaji wanawategemea wawe vipi wakati wamerudi, kubadilika tabia. Kule mtu alikuwa anasali sala tano zote msikitini anawahi, sio karudi huku tena anaacha, au sio? Zile sala za sunna, mambo kama hayo. Na sisi kama madaktari tunakumbusha kile utakachoambiwa wakati wa hija, tafadhali sana usikiache. Kasema kwa mfano Dr. Salah akazungumza mapilipili, na tukifika kule mie nakuwa mkali kweli kweli kuhusu mapilipili. Kwa hivyo ushasubiri siku 25 hujala pilipili, na chakula ulikuwa hujapika wewe, kakupikia mtu wa hoteli ambao pengine anapikia watu milioni 1. Ufahamu eh? Ina maana ladha sio best, au sio? Na umeweza kula. Kwa nini nije huku ule mapilipili uwe unakohoa unakera wenzio? Kwa mfano hiyo. Au grupu ya pili, mashehe na sisi tunapiga kelele sigara. Kwa hivyo umetoka hapa umefika kule umeweza kujizuia siku 25 za hija. Kwa nini urudi huku, urudi tena kwenye afya iliyokuwa sio inayostahiki? Kwa hivyo zile siku 25 kwa mtazamo wangu mie, mahujaji wanaopata bahati ya kwenda kule wajue kuwa ni zile ni siku za kujitunza kiroho na kujitunza kiafya. Kama nilivyosema, madaktari wako chini yako, ukikohoa ukimwita anakuja chumbani kukusikiliza. Mbali ile round anazofanya asubuhi, masuala yako yote uliza. Ukirudi wewe unatakiwa uwe kama daktari ndani ya familia, kuwakumbusha milo salama, maji kwa wingi, time maalum ya kwenda misalani. Ukiliweza hilo utaisaidia jamii na utajisaidia wewe mwenyewe.
Asante sana, nikushukuruni sana Ustadh Khamis Shaban kutokea Mother Care, lakini nikushukuru sana Dr. Naufal, lakini shukrani Dr. Naufal hizi zibebe mgongoni zipeleke kwa Dr. Sanaa Suleiman ambaye tulikuwa naye kabla, na natumai mtazamaji umeweza kunufaika vya kutosha kabisa, lakini nawe nikushukuru pia kwa kuweza kutumia muda wako kwa kusikiliza kipindi hiki cha Afya Kwanza. Nawe kama hautatushukuru kwa kuwa tumekupa kilicho bora katika kutunza afya, haujatutendea haki. Ukimya huu nilikuwa natoa nafasi kwako kutushukuru, nadhani utakuwa umefanya hivyo pia. Mimi ni Haji bin Abdallah, nilikuwa na timu nzima leo, nilikuwa naye Juma, lakini bila ya na ndugu yangu Hathore picha na kila aliyechangia kwa namna moja ama nyingine katika kuhakikisha kwamba kipindi hiki cha Afya Kwanza kinasonga mbele. Naondoka kwa kukwambia nafsi yako ndio kipando chako, kifanyie upole. Afya kwanza, chunga afya yako, maana afya ni bora kuliko tiba, ama kinga ni bora kuliko tiba. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mkutano ni wiki nyingine. Asante.